Kwanza tunatangulia timu, baadaye inakuja mtu binafsi. Lakini yote kwa yote tumejiandaa vizuri kwa ajili ya mchezo wetu kesho na Yanga. Kupoteza mechi ya kwanza kule nyumbani wala sio shida, kwa sababu ndo matokeo ya mpira. Ndivyo walivyo, ndo walivyotokea na mpira wa maisha, tukakubaliana na hilo. Na kuelekea mchezo wetu au nafasi iliyopo Yanga na sisi, kama wao wana kiu ya kutaka ubingwa na sisi tuna kiu ya kuondoka huku tuliko. Kwa nafikiri game itakuwa ni aina yake.
Swali la pili kwa captain.
Nahodha, mnakwenda kucheza na Yanga ambao hawajafungwa tangu aanze msimu huu, lakini hawajapata goli kwenye michezo miwili, kwa maana hawajapata ushindi. Mnakwenda kucheza nao, wewe kama nahodha unaongeaje na wachezaji wenzio kuhakikisha kwamba hiki ambacho mmekiongea kwamba mnataka kutoka huku kwenye nafasi ambayo mpo mpaka kufika nafasi za juu ili msishuke daraja kinakwenda kutimia kesho?
Kikubwa tunachoangalia ni kwamba tunajua kwa wamecheza michezo ambayo wanasema hawajapata goli hata moja, lakini ndo mpira ulivyo. Wao sio Mungu, kwa kila mechi lazima washinde. Kwa maana hiyo tunaingia kwa kuheshimu nafasi waliopo, na sisi na wenyewe najua wanatuheshimu kwa nafasi tuliopo, haijalishi tuko sehemu gani, kwa sababu ni mpira, wanatumia miguu miwili na sisi tunatumia miguu miwili. Kwa lolote litatokea pale ndani ya dakika 90.
Swali la mwisho
Na upendeleo.
la upendeleo, karibu.
Young Africans wana mchezaji ambaye anaongoza kwa magoli na pia Geita Gold wana mchezaji ambaye anaongoza kwa magoli akiwa na magoli 12. Hao wote pia wanawania katika kutwaa kiatu cha dhahabu. Niambie, mna plani gani za kuzuia kiatu hiki cha dhahabu kisiende kwa yule ambaye mnacheza naye?
Na sisi tuna mabeki kule kina Vedastus Mwihambi kule, kina Rudini Chona, kina Alfadhili, wanajua kazi yao. Kwa wala sina shaka kwa hilo.
Na wewe?
Ukimwongelea sana Fiston Mayele unakuwa unakosea, wachezaji wapo wengi sana. Kwa sababu yeye kama nani, si mchezaji kama mchezaji wengine. Kwa ukimwongelea sana yeye, haileti maana yote. Kila mchezaji yupo uwanjani kwa ajili ya kukamilisha timu yake. Sisi tutaingia uwanjani kwa ajili ya kutetea timu yetu, na wao haingii Mayele kama Mayele uwanjani, ila wanaingia timu katika kutetea timu yao. Kwa mwisho wa yote ndani ya dakika 90 kitatokea kitu.
Asante sana captain, asante sana coach, nawatakia maandalizi mema.
Nashukuru sana. Asante.